Asante sana,
Wewe ongea, ongea, si lazima usikie.
asante sana wenzangu, na wasalimu tena,
Alright.
na wasalimu wenzangu. Mi naingia kwa mada moja kwa moja ambayo inasema kwamba Mheshimiwa William Rigathi Gachagua yuwataka Raila Amolo Odinga waungane na wao ndio waweze kuchukua uongozi 2027. Mimi nawaambia wenzangu, Mheshimiwa Gachagua, usifikirie kwamba Wakenya ni wajinga. Yale ambayo mlifanyia Raila Amolo Odinga 2022, kila Mkenya yuwajua, hata mtoto mdogo ambaye ana miaka 5 yuwajua yale ambayo mliweza kufanya. Sisi tunajua siasa ambayo mnao ni siasa ya ukabila na siasa ya uchochezi na ni siasa ambayo iwezi jenga taifa, kwa sababu ni nyinyi mnashinda kutuambia kwamba nyinyi ndio mko na kura. Kwani mkisema kwamba mko na kura, hatukatai kwamba mko na kura, lakini mjue kwamba Kenya ni kubwa kuliko jamii yenu vile mnavyosema. Raila Odinga alipata ushindi 207. Alipata ushindi 207 akiwa na wabunge 174, Kibaki akiwa na 36 MPs, na alichukua uongozi, alishinda, akashinda Mheshimiwa Mwai Kibaki na hizo kura zenu na vile mnavyosema kwamba nyinyi mko wengi. Mimi nataka niwaambie wenzangu, sisi tunajua ni wapi tunaelekea, tunajua uongozi kwa mkononi mwetu. Tumetamani sana kuchukua uongozi, tumetamani sana, tumeshukuru sana Mheshimiwa William Samoei Ruto kushikilia uongozi.
Wacha ongee tu. Ongea tu miko na mgo.